Ndugu waandishi habari, kuwepo kwa mtandao huu wa matapeli umekuwa ukiwapigia simu vijana ambao wanatafuta kazi kama wao ni maafisa wanaohusika na masuala ya ajira kutoka Wizara ya Afya, na baadhi yao wanasema kuwa wanatoka Tume ya Utumishi Serikalini. Mtandao huu umekuwa ukiwarubuni vijana mbalimbali nchini wanatafuta ajira na kuwaambia kuna nafasi za kazi za maodali au wahudumu wa afya, na kuwataka watoe kiasi cha fedha kuanzia 500,000 na kuendelea, na wengine milioni 1 ili wapatie ajira hizo, jambo ambalo halina ukweli wowote. Wanawaita, wanajazisha mikataba, wanaorodhesha na kuwatia tamaa, huku wakiwatapeli fedha zao. Ndugu waandishi habari, kibaya zaidi, mtandao huu umekuwa ukiwachafulia na kuharibia watumishi wetu wa Wizara ya Afya, na hasa katika idara ya utumishi na uendeshaji, kwani umekuwa wakijinasibisha kwa wao ni maafisa wa utumishi na moja kwa moja kutambulisha kwa mkurugenzi wa utumishi na uendeshaji wa Wizara ya Afya na kutaka chochote kitolewe ili kipelekwe kwa mkurugenzi wetu wa utumishi, jambo ambalo kwamba si kweli na haliwezekani kabisa kabisa. Matangazo yote ya ajira yanatolewa na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria na Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na wizara husika. Na kama mnavyojua sasa hivi mfumo wa ajira uko transparent, kila mtu anaomba kupitia mitandaoni na sio kama zamani kupitia kupeleka barua. Likitoka tangazo, website ipo, unaingia mtandaoni, unajaza, ukishajaza vitu vikikamilika, una submit inakwambia okay. Vitu havijakamilika inakwambia ukisubmit hakendi kitu. Lakini very transparent, application yako inakwenda, ikishapitishwa unapigiwa simu for interview. Kwa hivyo hakuna swala la kujiwa nyumbani mpaka kushona pesa na mambo mengine, swala hilo hakuna. Ndugu waandishi habari, kwa kumalizia, katika kuondosha changamoto hili, Wizara ya Afya imeamua kushirikiana na vyombo vya ulinzi ikiwemo Jeshi la Polisi na Taasisi za Kuzuia Rushwa na Hujumu Uchumi ZAECA ili kutafuta mtandao huo na kuweza kuchukulia hatua stahiki za kisheria.